Lakini hapa tunazungumzia kuweka skimu ya umwagiliaji kwenye heka 15,000. Hizi heka 15,000, hii migogoro haikuwepo kabla ya mradi kufika. Uongo kweli? Sababu ya migogoro hii ni watu kutamani mambo yanayoendelea kwenye hiyo mradi. Niwaambie wana Pawaga na wana Isimani na wana Iringa, hapa bado hatujafika penyewe. Wewe ngoja line ndio aseme tumefika 100% ya utekelezaji. Hapo ukipita humo ndani kuwe na kijani, mashamba yameshawekewa utaratibu, yanaingiza maji kwa utaratibu, yanatoa maji kwa utaratibu, hakuna shida, wote wako shamba wanalima. Changamoto itakuwa maradufu kama tutadekeza kinachoendelea. Niwaambie, maendeleo ni mapambano, maendeleo ni vita, kama ilivyo vita nyingine yoyote. Mtu yeyote asikudanganye kwamba maendeleo yanamfuata mtu aliyekaa kilele mama. Hakuna kitu kama hicho. Ni lazima mtu usimame kwenye nafasi yako, ujue wajibu na dhamana yako kwenye kujiendeleza, ndio maendeleo yanakufuata. Ukikaa kienyeji, hakuna maendeleo yatakufuata hata kidogo. Ukijua dhamana yako ya kujifanikisha, utafanikiwa. Lakini ukikaa kienyeji, utakaribisha migogoro, utakuwa kila siku upo kwenye kesi, utajikwamisha wewe mwenyewe na mambo yako yatasimama. Sasa niwaambie, la kwanza, ninajua kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishakuja hapa kutembelea mradi na akazuia uuzaji na ununuaji. Uongo kweli? Sasa hivi watu wananunua hawanunui? Nani anawauzia? Mmekaa sawasawa, mmekaa kienyeji eh? Kwa sababu nyinyi mtasema, unajua watu wanatoka Mbarali ndio wanakuja kufanya nini? Kununua. Mnafikiri wale wa Mbarali miaka 20 iliyopita walikuwa wanajua umuhimu wa mashamba namna hiyo? Hawakujua. Wamejua sasa, ndio maana wanatafuta fursa kila mahali iliko. Na nchi yetu kwa mujibu wa katiba, wananchi anaruhusiwa kuishi, kufanya shughuli, ili mradi havunji mahali popote. Uongo kweli? Lakini hicho sio kigezo cha kuvuruga taratibu, sio kigezo cha lazima uende ukafuate taratibu za watu wa eneo husika.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ilianzisha miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya kuwakomboa wakulima wadogo. Mheshimiwa Waziri, kitu ambacho tumeanza kukiona kwenye miradi hii ambacho ni tatizo kubwa sana ambayo naiomba serikali iweze kuingilia, hasa wizara yako wewe, ni kwamba wenye nguvu wanawaondoa wadogo. Tusipozuia hilo, baada ya muda wale ambao walikuwa wametarajiwa kulima kwenye eneo hili watakuwa nje na watakuwa manamba. Kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji iliwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa na kamishina wa ardhi, na wametuletea bili ya kuweza kulipima eneo lote, na bili hiyo barua ninayo hapa, zaidi ya milioni 211. Nitalipa hela hizo, tutalipima shamba lote, halafu tutawagawia wananchi kwa kupata hati lease, ili kuhakikisha kila mwananchi ana eneo lake na hati yake. Sasa kama kuna mtu amechukua nje ya utaratibu huo, huyo mtu itakuwa imekula kwake.
Kwanza naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais.